Ilani imetolewa kwa hospitali za kibinafsi kutokana na hatua yao ya kutoza ada kubwa kwa wagonjwa kupitia kwa hazina ya taifa ya afya NHIF kwa lengo la kujinufaisha. Akizungumza baada ya kufanya mkutano wa kamati ya hospitali ya kimishonari ya Lugulu, waziri wa afya nchini Susan Nakhumicha amehoji kuwa nyingi za hospitali zinatoza hazina hiyo kupeana rekodi za uongo. Waziri Nakhumicha alitumia fursa hiyo kuhimiza mahakama kuu kuharakisha utoaji wa uamuzi wa kesi kuhusu hazina ya afya ya Universal Health Cover ili mwananchi wa kawaida anufaike kwa bei nafuu ya matibabu.
Katika Wizara ya Afya sisi tumeendelea na mipango zetu. Unajua kuna zile sheria nne ambazo tulipitiza, na hizo sheria tulipitisha ili tuhudumie mwananchi wa chini kabisa. Kuna watu wameenda kotini wametuchelewesha, na sijui kama wananchi wanajua, unajua kwenda kwao kotini, tulikuwa tumesema NHIF tutatoa 500 ikuje 300. Sasa wamedelay, but najua hii Januari koti ikiclear hiyo maneno tutaweza sasa kuambia wananchi wale walikuwa wanalipa pesa ya chini ya 500 shillings waanze kulipa 300 shillings. Na katika hizo sheria pia kuna mpangilio ya wale ambao hawataweza kulipa, wale hawana mapato ya aina yoyote, serikali itawalipia, wale wanaitwa indigents, serikali itawalipia at 100%. Wale pia kwenye jamii ambao wanaishi na ulemavu wa aina yoyote na hawana mapato pia serikali itaweza kulipia katika huu mfumo mpya. So mi nataka mniombee na muombee rais, muombee pia judges ambao wanasikiliza hiyo kesi, waitupilie mbali, mimi nianze kufanyia Wakenya kazi. Hii ni mwaka ya matendo. Last year we laid our foundation as a ministry. This year we are running with implementation. Ambacho tumefanya katika hizo sheria ni kurudisha afya mashinani kupitia hawa watu tunaita community health promoters. Kule Nairobi tulizindua, tukaenda Kericho pia tukazindua, tukapeana kits za community health promoters. And I'm glad waziri ameniambia amepeana chache, zimebaki kadhaa, nitakusaidia uhakikishe tumepatia CHP wote their kits. Pia tuliwaahidi kupata simu mpya, smartphone, ili tukaweze kuwa ile mambo wanaandikisha wananchi tunaipata directly kwenye headquarters, na hizo simu pia tumepeana zimefika hapa Bungoma. So ni county government muweke bidii, nitawasaidia pale nitaweza, tuhakikisha ya kwamba kila CHP ako na kit, ako na smartphone. Na nikiwa njiani nikija hapa nimeuliza PS wangu kama stipend yao iko tayari, na ameniambia leo ndio imehit account. We have 1 billion shillings for the CHPs. So hii wiki tutaanza kuwalipa stipend yao kila mwezi for the next 3 years. So nataka kuwashukuru sana. Lakini pia Wakenya wajue katika hizi sheria mpya ambazo mtu ananichelewesha kufanyia Wakenya kazi, kuna ile tunaita Critical Illness Emergency Fund. Hii ni kusema ya kwamba mtu yoyote ukipatikana uko na ugonjwa wa muda mrefu chronic, uko na diabetes, uko na hypertension, hii fund ina kick in kuanza kukushughulikia wewe matibabu. Sasa Kenya, mtu akipatikana ako na kansa, familia inaanza kufanya mpango ya kuuza shamba ama kuuza ile ng'ombe moja wako nayo ama mbuzi ndio wamshughulikie matibabu. But now we have that fund. Kenyans are going to access healthcare for critical illness through that fund. So wewe ukigonjeka upatikana umepatikana na cancer, details zako zinachukuliwa, serikali ina take care of you. Kenyans, you know that NHIF has had issues. Kule NHIF nimekuwa na shida mingi. Hata saa hii kazi ile nafanya ni ya goalkeeping. Kuhakikisha nashika mpira zote. Hakuna mtu ana score huko NHIF kwa kuiba pesa ya wananchi. So because of that, that we have had a lot of fraud from hospitals. Zile zina claim duni. Kuna hospitali moja mtu amekatwa mguu ya left mara tatu. So unashindwa huyu binadamu akikatwa tena huwa inamea anarudi ama namna gani? Lakini ni ukora mtupu. Kuna hospitali za private huku nje ambazo ndio zimevuja pesa kutoka NHIF. But I want to confirm that from the records I have seen, Lugulu Hospital is not one of those fraudulent ones. And that means that whatever claims they put in are genuine claims.
Seneta wa kaunti ya Bungoma Wafula Wakoli naye ameitaka serikali kutoa pesa za matibabu kwa wakati, huku akiwataka mawaziri wa kaunti kuwajibika ipasavyo katika kutekeleza wajibu wao kisheria.
Sisi kama Senate mwaka huu tutaleta bilioni 13 na zaidi kuhakikisha kwamba governor anafanya kazi. Ni kuwarai mawaziri wachape kazi kwa uadilifu, Wafanye kazi kwa upole ili watu wa Bungoma wasije wakasema laiti tungejua tungepiga kura tofauti. Tumepitisha miswada ya afya ili fedha ziende katika hospitali na zahanati kote mashinani, na tunaamini kwamba fedha hizi zitakapokuja mikononi mwa serikali ya kaunti wataweza kuwajibika katika utendakazi na kuhakikisha kwamba watu wa Bungoma wananufaika na pesa hizi. Wale ambao wameajiriwa, waziri, chini ya wizara yako CHVs, nimeona wameng'aa hapa leo wakitukaribisha. Vile vile tutaomba kwamba waendelee kutabasamu wakifanya kazi. Zile fedha zije kwa wakati unaostahili ili watu ambao hawana nauli kuja katika hospitali kama hizi za Lugulu waweze kupata uponyaji pale mashinani.
Nikiripotia County Splash TV kutoka mjini Webuye, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Agri Barasa.